Hai wanadarasa, basi tutaenda kuendelea na kipindi chetu cha utengenezaji wa website, WEBSITE DESIGNING. Kitu cha kwanza lazima uwe na daftari, text editor, uwe na browser, pia uwe na simu au kompyuta. Katika vyote hivyo unaweza ka function. Kwa siku hiyo tulishia kwenye zile text editing features kwa kutumia website coding, kutumia language HTML. Basi leo tutaenda kuendelea. Tuliona sample ya website yetu ikiwa ni hii hapo. Tulitengeneza website hii hapa. Kwa inabidi ukumbuke uliko save, tengeneza home hii hapa. Kwa mimi na Yesu hatakufa, maisha bila dhambi inawezekana kabisa kwa 100%. Kwa ni jambo tu la kiimani hilo. Kwa hiyo inabidi tulitilie mkazo. Kwa tutakachoenda kukifanya hapa, tutaenda kuangalia features mabaya. Kama nataka nije niingize nalia picha kwenye website yangu, nitafanyeje sasa? Kwa cha kwanza, kama hii haya maandishi nitaenda kuyafuta, siyataki. Nitaenda nitayafuta. Unaenda kwenye text editor yako na select, usifute hizi, usifute haya mabano. Ukifuta haya mabano itagoma kulala. Ukikosea hapo kitu au kusave, ndo kama mtu atakuwa amepata tatizo la kwamba ukienda kule haionyeshi chochote. Angalia jinsi ulivyo save, kama kuna .html hapo, save .html. Kwa inabidi uangalie ulivyokuwa na save, save dot nini, au haya mabano yaangalie vizuri yakoje yakoje. Kwamba nani jinsi ya kuingiza picha, unaenda unafungua mabano, andika image img, alafu unaandika source inatokea wapi source. Sababu image zetu tuliziweka humu kwenye faili la picha, tulisema tunatengeneza faili lenyewe, alafu ndani ya faili tena tunaweka faili la picha. Faili la picha zetu ndo hizi hapa. Kwa hiyo mimi nataka ionekane hii picha ya Yoshua moja, maneno ya Torati hii yasiondoke kinywani mwako. Nataka ionekane kwenye website yangu. Kwa nitakachoenda kukifanya hapo, lakini sababu hii website kwa hapa hii code hii editor inakuletea moja kwa moja faili kwenye lipo. Ila kama hujui tu unaandika tu, unaenda kutafuta faili liko wapi, liko kwenye picha, si ziko humo humo. Ukiminya picha hapo inakuja inatokea. Hii picha ni Yoshua. Yoshua yu hapa inakuletea moja kwa moja. Kwa kama haujui hapo unaweza kaandika extension yote. Kama iko kwenye desktop unaweza kaandika desktop nini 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 kwa kufuata haya maelekezo hapo. Kwa hiyo ni vizuri weke kwenye faili hapo, inakurahisishia sana hapo. Kwa hiyo tena nitafunga hapa. Nikifunga nikienda nikisave nikaenda nikarun, inaenda inatokea hapo picha. Unaona hapo picha imeshatokea. Kitu kingine sasa, labda mtu anasema bwana, kwenye ile website ya kwanza ile hatukuona hicho, tuliona kuna vitu mbalimbali. Sasa tunaenda kujifunza na style pia. Kwa kama labda style hapa kwenye board hii background ya nyuma huku, nataka nije niitengenezee rangi huku ili isiwage hivi. Kwa nitaenda hapa kwenye board hapa, nitaenda nitaminya, nitaandika style, tutasema sawa sawa, afu nitaweka funga na fungua semi hizo, afu nitaandika background color, afu nitachagua rangi ninayoitaka, afu nitaweka mabano haya yana nukta semicolon ndio nitakayoiweka. Weka tofauti hapa vitu vinagoma, afu na save, ninaenda nina run, afu nikirun hapo F5 naona rangi imetokea kwa nyuma hapo. Kwa hiyo ndio jinsi ya kuingiza rangi. Kwa hata hii hapo unaweza kaiedit hapa kwa nyuma, naandikia tu style sawa sawa, alafu align content center, tena nina save hapo. Ukitaka align maana yake kupanga vitu vikae wapi, vikae center. Kwa hiyo nikienda huko nika save, bado imegoma.
Andika text align. Tuachane nayo kwanza, sababu hapo sio sehemu sahihi ya kuingizia. Tungeitoa hii. Unaona ukikosea hapa kitu hicho hapo hakiendelei hapo. Ash. Ukikosea vinagoma hapo. Kwa hapo tumeona hapa background inakuwa hivyo. Kwa background tumeshaweka. Sasa nataka hivi vitu viwe katikati. Align, naandika tu align, sitaandika nini wala nini. Align center. Hapo nitakufanya ya line tuiache. Naona hii kodi inasumbua kwenye editor. Cha kufanya nitaenda nitasema margin left, nitasema auto, yani kutokea huku hadi huku iwage ni ngapi. Kwa hiyo nitasema margin left huku kwenye tusana natumia vipimo, kwa naweza nikasema 6 centimeter, alafu nikafunga, alafu nitasema margin hiyo kwa left. Kwa nitasema margin right, nitasema tena 5 cm, alafu nitafunga. Hii ndo mabano kwenye style inaonyesha kwamba jinsi ya kufunga. Alafu nitalani. Kwa unaona huku imesogea hizo sentimita 5, alafu huku imesogea hizo sentimita ngapi hizo, kwa kulingana na vile ambavyo unahitaji. Kwa hiyo tutaka hapa labda hata labda kwenye head 1 hapo unaenda unaingiza style, nasema background color iwage aquamarine, alafu nenda nitafunga nayo mabano ya semicolon, alafu nitaweka hivi, alafu tena huku nitailani. Unaona hapo kwa mimi na Yesu hata kufa. Sasa hii hapa unaweza ukaiongezea urefu au hii height na width unaweza ukaiongezea kwamba ishuke chini kwa kiasi gani, iende pembeni kwa kiasi gani. Natakachoenda kufanya hapa, nitaenda hapa hapa unaandika height kwenye style ndani, funga na fungua sehemu. Kwenye clip ijayo tutaenda kujifunza jinsi ya kuziweka hizi separate. Sasa tutajifunza HTML na CSS. Sasa CSS ndio inadili na hii style yenyewe, ndo kama makeup. Kwa hizi style hatutaziweka tena humu ndani. Kwa hiyo kwenye kipindi kijacho tutazitoa humu ndani, tutaweza kuziweka kwenye file nyingine la CSS. Ila hata kufanya hivi inawezekana pia. Kwa hiyo utakachoenda kufanya hapa, tutasema style hicho hapo kitu, alafu nitasema width pale naona imekaa sawa. Kwa hiyo unaweza kaandika pia hata width unataka iwe na width ya kiwango gani. Kwa nitasema width iwe na 15 cm au hapa acha nitumie pixel, maana centimeter nishakuonyesha jinsi ya kutumia huko. Nitasema iwe na 400 pixels. Alafu nitafunga hapo, alafu nitofautisha kwamba hapa ninachoenda ni kitu kingine, nafunga, lazima nifunge kwanza. Alafu nitasema height, kwamba height nitasema height wage na urefu wage na hapa height nitasema wage na urefu wa sentimita, wage na pixel 60 pixels. Hii pixel inakusaidia kubadilisha zile distance ndogo ndogo sana. Nitaenda nitailani. So unaona imetokea hapa, imebadilika. Ilikuwa ndefu hadi huko juu imebadilika. Kwa hiyo unaweza jinsi unavyohitaji hiyo kutengeneza. Height tuongezee hapo iwage 120. Alafu tena nitailani. Unaona height na yenyewe imeongezeka hapo. Kwa kulingana na vile ambavyo unahitaji. Ukitaka hata huku nyuma unaweza usiweke rangi, unaweza ukaweka picha huku.
Hapo unaweza kuingiza hata picha. Kwa hiyo unasema background image. Background unaweka ka mstari ka usisahau, kaweka kakita tu akitaendelea chochote. Unasema image, alafu itakuuliza source. Source hapa enda URL. Alafu ukienda URL ndani ya mabano unaweka URL kama text editor yako haimalizii. Unaweka URL, unafungua mabano, alafu ndani ya yale mabano unaandika faili la picha. Alafu ndani ya faili la picha ndio unachagua picha gani unaitaka. Kama picha ninayoitaka hapa, ninaitaka hii B H B H V. Nitaenda hapa nitaitafuta B H B H V. Hii hapa B H B H V. Imeshatokea. Kwa nitaenda hapa nitafunga mabano. Nishafunga mabano, nitaenda nita save, alafu nenda nita run, alafu nita refresh. Imetokea kwa nyuma hapo. Na kama ikiwa ndefu sana inafanya repetition. Kwa kipindi kijacho tunajua kujifunza SJ isiwe inajirepeat, unaona na ilipoishia yenyewe inafanya repetition. Kwa jinsi hiyo tunaweza kutengeneza website hapo. Kwa vitu vingine sio lazima vyote tujifunza, vyote vingine unaweza kujiongeza. Kwanza kipindi kijacho tutaenda kujifunza jinsi ya kuweka ile structure kama ambayo tumeifanya hapa. Kwa hata hii hapa ukienda ukirefresh sasa hivi inakuwa hivi. Tutaenda kujifunza jinsi ya kutengeneza kuweka structure kama za website, mfano wa hii hapa, mafunzo, home, mfano hivi hapa. So hapa jinsi ya kuvitenganisha kwamba hapa hiki hapa kinaishia hapa, hiki kinakuja hapa, kwamba content main yangu saizi hapa main board ndio hii hapa, vitu nikitaka kuandika naandika hapo hapo. Kwa hii ndio footer, huku kule ndio mwishoni kabisa, created by Dr. Mlelwa IT department, copyright at 2020, all right reserved. Kwa kipindi kijacho tutaenda kujifunza hicho, tumeishia hapo. Kwa nadhani hapo umegain concept kubwa sana. Kwa vitu vingine ni lazima ujiongeze, unaingia YouTube unatafuta zaidi na zaidi na zaidi. Hizo notes za PDF ambazo unazihitaji unaweza ku comment hapo ukazipata. Pia hapo tukawa tunajaribu tu kuelekezana ili kwa undani tuzidi kujua. Kipindi kijacho pia tutakuja kujifunza jinsi ya kutengeneza website sasa kwa kuja kutumia application nyingine kama Adobe Dreamweaver au Microsoft Front Page ambazo zinakusaidia muda wa kukodi, muda wa kufanya coding, usije kutumia nguvu nyingi na kwa Adobe Dreamweaver, Adobe. Kwa kama hauna unaweza ukaitafuta hapo hiyo Adobe Dreamweaver. Kama huna unaweza ukaita kwa Adobe Dreamweaver hapo, Adobe hii hapo. Kama huna unaweza ukaidownload au ukaniconsult ukanitumia link hapo kama unahitaji, nikakuelekeza namna na sehemu rahisi ambayo unaweza ukaidownload. Kwa hiyo usisahau kucomment na kushare, usisahau kusubscribe hapo ili kupata update za video zote na kupata mfululizo mzima hadi ukaja kuwa expert wa kudesign website. Nadhani Mungu awabariki. Kwa leo tutaishia hapo. Zidi kufuatilia vipindi vingine. Pia kama ni mwanafunzi, usisahau kutafuta group la channel, usisahau kutembelea channel ya Dr. Mlelwa's Lecture, online lectures. Pale kuna masomo yote kwa watu wa PCB pamoja na O-level, PCM pamoja na CBG kwa upande wa chemistry na biology. Fika pale vipindi vinaendelea vya online. Muda huu wa likizo unaweza kupata lecture zako online hapo. Kwa hiyo tutaishia hapo. Zidi kufuatilia vipindi vingine vya Adobe Photoshop, maana Adobe Photoshop inaenda perpendicular kabisa na website design. Kwa hiyo Mungu awabariki, tutaishia hapo.